QTV, we set standards.
Ni miaka 6 sasa imepita hatujapokea kazi yoyote mpya kutoka kwa Rihanna, ikiwa miaka yote hiyo amewekeza zaidi katika biashara. Agosti mwaka 2021 kwa mara ya kwanza alitangazwa na jarida la Forbes kuingia kwenye listi ya mabilionea baada ya utajiri wake kufikia dola bilioni 1 za Kimarekani. Good news kwa mashabiki wa Rihanna ni kwamba ukiwa umepita mwaka mmoja tangu atangazwe na Forbes mwezi Agosti, ameweza kutangazwa tena na jarida hilo kuwa ndio mwanamke pekee kwenye listi ya mabilionea ambao wana umri chini ya miaka 40, akiwa anashikilia nafasi ya 21 kwa ujumla. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa utajiri wake, yani kutoka dola bilioni 1 hadi dola bilioni 1.4 za Kimarekani baada ya kupanda kwa mauzo yake ya kimuziki pamoja na kampuni zake tatu ambazo ni Fenty Beauty, Fenty Skin pamoja na Savage X Fenty. Hivyo Rihanna ndio msanii toka Marekani ambaye ni bilionea chini ya wanawake wenye umri wa miaka 40, huku mwanamama Kim Kardashian mwenye umri wa miaka 41 anaripotiwa kuwa nyuma ya Rihanna akiwa anashikilia nafasi ya pili. Hivyo ndo ambavyo Rihanna kidesign fulani anazidi kupepea katika anga la ubilionea. I go by the name The Jumbo all the way from QTV. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Till next time. Bye.